Jina naitwa Nyanda Bangili Mwinula. Tupo hapa Buchosa kwa ajili ya kongamano hili. Kongamano hili ni kwa ajili ya mahusiano ya waganga pia na watu wengine, taasisi mbalimbali. Kongamano hili kwa ajili ya kuweka elimu, waganga wapate elimu, wajue hiki kizuri, hiki kibaya. Sasa kongamano hili kingine linafundisha mambo mengi ili kuondokana na shida na changamoto zinazopatikana kwa waganga, kwa sababu waganga unajikuta wanajiingiza kwenye siasa chafu bila kujua, kwa sababu hawana elimu. Ila kongamano hili linakuja kutoa elimu, waganga wawe wanajua kwa kila kitu kinachoendelea na kazi zake. Lakini pia malengo kuu, waganga wote katika halmashauri ya Buchosa tunataka wasajiliwe wote, ili serikali watambue kwamba Buchosa kuna waganga kadhaa. Na hili zoezi la kusajili waganga tumeanza leo. Tangu asubuhi waganga tunasajili na waganga wanakuja kwa wingi. Mpaka sasa hivi muda huu tuna waganga 89 ambao tayari wamesajiliwa, lakini pia waganga wanaendelea. Tutaangalia zoezi hili mpaka kwamba litaishia tarehe 22, itakuwa Jumapili. Tunaweza sasa kutoa koramu ya jumla kwamba waganga Buchosa wamejisajili waganga wangapi.
Majina naitwa Atanasi Donald Sestini Nyanda Madumila. Nimetoka kijiji cha Manyete, kata ya Bangwe, pamoja nikiongoza na uongozi wangu. Kuna waganga wenzangu baadhi waliokuja kulazimishwa kusajiliwa, na mimi mmoja wapo nimesajiliwa kuanzia leo. Sasa hivi napenda kuambia sana waganga wangu wengine wote waliokataa kuna ni wajiunge, wazidi kujiunga. Kwanza tuna furaha kubwa mno kuletewa kongamano. Napenda kutoa shukrani sana kwa viongozi wote waliohudhuria na kuandaa katika tamasha la kongamano hili. Na washukuru sana kupitia kwenye uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba azidi kuwajalia, azidi kuwatia nguvu, azidi kuwatia uwezo. Naomba kupitia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kunyoshia mkono wa baraka, azidi kutujalia, azidi kutusimamia wote, waganga wote walio nani waliohudhuria katika kwenye kongamano kama hili. Naomba sasa walio ambao hawajasajiliwa, naomba wajitokeze kwa wingi, kwa sababu kuna msako mkubwa sana unaokuja. Naomba wajitahidi sana, wasipohudhuria wasije wakamlaumu viongozi au mkuu wao au yoyote yule, wajilaumu wao wenyewe kwa uvivu wao.